Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nashukuru watu wote ambao mnanifuatilia vizuri katika mtandao. Ni nabii wa ishara kwa wale wanaonifahamu kutoka jiji la Tanga, nikilitabiria taifa na watu mbalimbali katika maisha, kwenye mambo mbalimbali, katika nyanja zote za kiafya, nyanja zote za kiuongozi, nyanja zote za kisiasa, siasa ya dunia hii na uongozi wa dunia hii, pamoja na mambo yote ya kiroho. Na wakati huu nimekusudia kwenda kuzungumzia nini kitajiri katika matokeo ya chaguzi ndogo zinazotarajiwa mwaka huu na uchaguzi mkuu wa mwaka kesho. Kwa nini nitakwenda kufunua? Ni kwa sababu ya wanasiasa kujiandaa kisaikolojia kwa ajili ya yale yatakayokwenda kujiri. Maana yatajiri si kwa sababu ya juhudi zao, bali kwa sababu ipo roho inayosimamia mataifa ambayo itapita katika chaguzi hizi mbili na kuleta mabadiliko tofauti kabisa na yale ambayo watu wote wamekuwa wakizoea siku zote. Kwa sababu hiyo nitakwenda kutabiri mambo makuu sana katika chaguzi, nini kitajiri katika uchaguzi mdogo utakaofanyika katika chaguzi hizi ndogo zitakazofanyika mwaka huu na katika uchaguzi mkuu wa mwaka kesho, nini matokeo yake itakuwa na wafanye nini viongozi kutokana na hali inayoonyesha matokeo kwenda kuleta hali ya mizani ambayo inakuwa ni ngumu kugawanyika na upande mwingine wakitaka matokeo yagawanyike, kwa sababu matokeo yatawalazimisha kwa kiasi kikubwa sana serikali kuwa katika hali ya mchanganyiko, ya maana ya mchanganyiko ya kwamba watajikuta wako katika hali ya kupaswa kushirikiana na upande wa pili wasiopatana nao, na endapo watajaribu kuzuia, basi nitazungumzia yale madhara yatakayokwenda kutokea. Kwa hiyo wewe tega sikio na macho yako kwa makini. Hivi karibuni nitakwenda kuachilia ujumbe huu ambao Mungu tayari amenipa, nini matokeo ya uchaguzi wa mwaka huu na matokeo ya uchaguzi unaokuja. Kwa hivyo vyama vikuu vya nchi yetu CCM na Chadema, mkae tayari kwenda kuangalia nini matokeo, kwa sababu nilishanena kwa ajili ya Zanzibar mwaka 2008 nini kitatokea uchaguzi wa Zanzibar. Nilinena habari ya mseto na 2010 mseto ulitokea, na sasa Mungu amesema nami tena katika madhabahu hii kwamba kuna jambo linakwenda kutokea, na watakaojaribu kutaka kulizuia basi madhara watayapata kwa namna yoyote, kwa maana unaweza ukazuia mambo lakini huwezi kuzuia madhara ya yale matokeo ambayo yametokea. Basi Mungu atubariki Tanzania na kuifanya nchi yetu iwe na amani. Nami kama nabii ni wajibu wangu kuwapa taarifa mapema viongozi ili wasije wakapaniki kwa matokeo ambayo yatatokea na kujikuta wanafanya vitu ambavyo hatungetarajia wananchi kuviona. Tunataka amani, whether imeshinda chama chochote kile cha upinzani, tunataka amani. Iwe imeshinda chama cha utawala, tunataka amani, kwa sababu vyama vyote vipo kisheria na kwamba yule ambaye atakusudiwa na Mungu kutawala atatawala. Nampenda rais wangu, napenda chama kinachoongoza nchi hii, lakini nitapenda pia chama ambacho Mungu atakuja kutupatia katika taifa hili ikiwa itakuwa ni kusudi la Mungu. Kwa sababu hiyo vyama vyote viheshimiane na kupendana na kuwa pamoja, wakati mwingine kuwa kwa umoja kuijenga nchi pasipo vurugu yoyote. Kwa hiyo kuna mambo yatalazimisha vyama hivi siku moja kujikuta vinakaa pamoja na kupatana, sio kwa sababu ya kupenda kwao, bali kwa sababu matokeo yatawalazimisha kuwa namna hiyo. Kwa sababu hiyo nitakwenda kuandaa kisaikolojia kutokana na matokeo ya mwaka huu na matokeo yanayokwenda kutokea mwakani, kwa sababu nchi inaingia majira ya chuma na udongo, majira ya nuru na giza kukaa pamoja, majira Ya wanaopingana kuwa katika kiti kimoja. Kwa sababu hiyo, ikionekana inazuilika kwa nguvu nyingi, basi tutapoteza wenzetu na tutapoteza mwelekeo na kulaumiwa. Chama kitachotuongoza kama kitatumia nguvu ambazo hazipaswi kutumiwa, basi kitalaumiwa si na sisi wa Tanzania, bali na hata mataifa mengine, na hatutaingia katika hali nzuri. Na kutokana na dalili, uchumi unaonekana kwenda kuanza kuleta shida kwa maeneo fulani Tanzania kuanzia 2020 kuelekea 2030. Sio jambo jema sana, ila nalisema ili kwa sababu muweze kuelewa watawala, mjipange kwa namna gani, kwa sababu kuna majanga yatakayosababisha nchi kuweza kupoteza nguvu ya kiuchumi ambayo inatakiwa ishughulikiwe kwa maombi. Na hamasisha maombi yatahitajika sana baada ya uchaguzi, kwa maana kuna mambo tofauti sana yatakwenda kutokea. Kwa hivyo viongozi wa dini pamoja na siasa, Mungu amesema nami, kuna mambo ya tofauti yanakwenda kufanyika ambayo tunapaswa kuyakubali kwa upendo na kuyapokea, kuyafanyia kazi ili tusidhuriane wala kuathiriana wanadamu wenyewe kwa wenyewe. Mungu awabariki mnapojiandaa kwenda kupokea unabii kupitia YouTube na kupitia Facebook. Mungu awabariki sana. Mungu abariki Tanzania. Mungu abariki rais wetu. Mungu abariki nchi yetu. Mungu abariki vyama vyote viweze kuwa katika amani. Kwa jina la Yesu, amen.